Kitu cha pili ni mazungumzo ya mara kwa mara na watoto wetu. Tunatambua kwamba katika hali za utafutaji kumekuwa na umbali kidogo wa malezi, lakini pia usikivu kati ya wazazi pamoja na watoto. Kwa hiyo ni muhimu sana wazazi walezi kuhakikisha kwamba wanatenga muda kuzungumza na watoto wao kuhusiana na hali nzima ambayo imeweza kutokea njiani wanapoenda shule, mitaani wanapocheza, maeneo yote wanaocheza. Je, kuna vitu gani ambavyo vimeweza kufikia? Ni ukweli usiopingika kwamba kupitia mitandao ya kijamii wengi tunafurahia maisha ya wenzetu kutokana na namna wanavyoshirikiana vyema na watoto wao na kuwapa ujasiri na watoto kutekeleza vitu vingi sana vikubwa. Kwa hiyo ni wakati wetu sisi kukaa chini na watoto wetu, kuongea nao na kuwapa ujasiri wa vitu vingi sana ambavyo wanatakiwa kufanya, lakini kubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba tunawapa ujasiri wa wao kujilinda dhidi ya vitendo hivi.